Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Seleman Kidunda leo hii alikuwa amepata mwaliko maalum pale bungeni na alienda kutambulishwa na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, na shangwe lilikuwa kubwa kweli kweli kutoka kwa wabunge ambao waliweza kuhudhuria katika bunge hilo siku ya leo. Seleman Kidunda yeye kama unavyofahamu ni bingwa wa World Boxing Federation in Africa, yani WBF, ambaye siku ya leo aliweza kutinga na mkanda wake bungeni, na wengine ambao waliambatana nao katika ziara hiyo alikuwa mwanariadha Alphonce Simbu pamoja na bondia wawili wa Tanzania, alikuwepo Yusuf Changalawe na Kasim Mbundwike. Hawa walikuwa wameshinda medali kwenye mashindano ya ndondi ya Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo leo ilikuwa siku yao nzuri kuweza kufika pale bungeni na shangwe lilikuwa kubwa kwelikweli, na wabunge waliweza kuwafurahia kutokana na kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye tasnia ya masumbwi. Lakini pia nikuibie tu siri kwamba hawa wote ni maafisa wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Na kwenye utambulisho, wakati Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson wakati anawatambulisha akawa amesimama amevalia gwanda lake la kijeshi. Imenifurahisha ile staili ya mavazi yake, na kingine ambacho nimekiona kigeni kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona akivalia sare za kazini kwake. Lakini cha pili ambacho nimefurahi, licha ya kuwa kamanda, akawa amekwenda na mkanda wake ambao aliweza kuchukua katika mkoa wa Ruvuma. Tulishuhudia pambano kubwa kati yake yeye na bondia kutoka DR Congo Tshimanga Katompa, mkanda wake wa WBF. Tazama hapa namna ambavyo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akiwatambulisha.
Haya, naona Yanga wanataka kusema ligi ya wanaume hapa. Sajini Taji Selemani Kidunda ambaye ametwaa ubingwa wa World Boxing Federation in Africa.
Asante sana. Jamani, mnaonyeshwa mkanda ule alioshinda. Asante sana.
Shukran. Lakini pia yupo Sajini Alphonce Simbu aliyepata medali ya shaba katika mbio za Osaka Marathon na Yangzhou Jianzhen International Half Marathon.
Asante sana.
Asante sana. Pia Private Kasim Mbudikwe na Private
Seleman Kidunda kwa sasa rekodi zake kidunia ni bondia ambaye yuko division ya super middle. Kama kawaida ni bondia ambaye kwa sasa ana nyota mbili kidunia, yuko nafasi ya 115 kati ya mabondia 1477. Katika nchi ya Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 28. Mpaka hivi sasa amepanda ulingoni kwenye mapambano 9 na raundi ambazo amejikusanyia ulingoni 43. Pambano lake la mwisho mwaka 2022 ni lile ambalo alipanda ulingoni tarehe 30 mwezi wa 7 na aliweza kutoa taji la WBF. Pambano hili aliweza kupanda ulingoni dhidi ya Eric Tshimanga Katompa, pambano ambalo lilipigwa katika uwanja wa Majimaji kule Songea. Lakini pambano lake hili lilikuwa la marudiano kwa sababu mwaka 2021 aliweza kupanda ulingoni dhidi ya bondia huyu huyu Eric Tshimanga Katompa, pambano ambalo lilimalizika kwa sare na hakuna yoyote ambaye aliweza kuondoka na ubingwa huo. Kwa hiyo baada ya kurudiana mwezi wa 7 mwaka 2022 ndio akapata nafasi ya kuweza kutoa taji hilo. Seleman Kidunda anamiliki taji la PST na aliweza kutoa kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2020, ilikuwa pambano lake dhidi ya Saidi Mbelwa, pambano ambalo lilipigwa Masaki, Dar es Salaam, na baadaye akaja kutetea mkanda huo mwaka 2021 tarehe 20 mwezi wa 8, ambapo alipanda ulingoni dhidi ya Godfrey Paulo, pambano ambalo lilipigwa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Kwenye mapambano yake haya 9 aliweza kupata nafasi ya ushindi mnono kabisa wa technical knockout katika mapambano 6, knockout mapambano mawili na Pambano moja la kimataifa aliweza kutoka sare ni lile ambalo alipanda ulingoni mwaka 2021 dhidi ya Eric Tshimanga Katompa, ambapo baada ya hapo tuliweza kushuhudia burudani ya kutosha. Waliweza kukutana kule Majimaji Songea na hatimaye tukamshuhudia nusu mtu nusu jini akitoa taji la WBF dhidi ya Eric Tshimanga Katompa. Sasa ikumbukwe tu kwamba mkali huyu Seleman Kidunda tayari amesha saini mkataba na kampuni ya Puff Promotion Entertainment kwa ajili ya kurudi ulingoni Juni 30 mwaka huu, pambano ambalo litapigwa katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam, na pambano hili limepewa jina Hata Usipolala Pata Kucha Tu. Atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka DR Congo, lakini kwa sasa bondia huyu anafanya makazi yake Afrika ya Kusini na si mwingine bali ni Eric Kapian Mukadi. Huyu ndio mpinzani wa Seleman Kidunda, pambano ambalo linafuata mwezi wa 6.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.